Bartimayo keti kando ya njia, mara Yesu akapita akapaza sauti, "Nirehemu mwana wa Daudi, nirehemu mwana wa Daudi." Kwenye mji wa Yeriko palikuwa na kipofu Bartimayo, mwana wa Timayo, akaketi kando ya njia. Mara Yesu akapita akapaza sauti, "Nirehemu mwana wa Daudi, nirehemu mwana wa Daudi." Yesu akamuuliza, "Unataka nikufanyie nini nipate kuona?" Mara kapata kuona tena, mara kapata kuona tena. Yesu akamuuliza, "Unataka nikufanyie nini nipate kuona?" Mara kapata kuona tena, mara kapata kuona tena.
Wanaosema uko unachezeka wapige makofi mengi mengi. Hey, lakini nilikuwa sikusema tempo, speed sikusema. Ano, kuona tena. Ah, njoo Mbeya tuone, njoo Mbeya kama wimbo wako unachezeka, njoo. Akaona tena. Ah, zawadi, si nimesema wawili. Tutaona. Ehe, wa Mbeya huyu. Twende sasa wa Mbeya. Akaona tena. Tubuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuimbe wote. Mimi na
Wenyewe. Wewe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana. Hey! Bwana. Oh, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu. Hey! Ah, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu. Oh, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu. Hey! Oh, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu. Hey.
Ya. Ongeza makofi kwa ajili yao. Wewe ndio nikupe zawadi. Hii si kubwa, sio wewe. Wewe umeimba hivi hivi, wewe chukua buku. Umeimba na watu. Wewe buku mbili inatosha kabisa. Oh, wakapata kuona tena. Ongeza makofi kwa ajili yao. Ongeza makofi. Ongeza makofi kwa ajili yao. Basi jamani, ndani ni joto, lakini tunaamini huko nje kumeendelea kukaa vizuri. Bado dakika 4 nadhani kama sio 5. Amen jamani. Lakini naomba tuwe tunazingatia muda, tusiende mbali. Watu tunatoroka sana. Amen. Basi ninaomba tusimame. Mchungaji Mwakyusa, karibu kwa sana.